Mungu Baba, unipe nguvu ya kuua Suluhu, unipe nguvu ya kuua Museveni, na nikuwe tuna power ya kupaa angani, niue Suluhu. I just want to kill Suluhu and kill Museveni and forget about Uganda and Tanzania. Tunataka tu hiyo Tanzania na Uganda tu join ikuwe Kenya moja. We don't want Uganda and we don't want Nini Tanzania. Mimi wanipee nguvu na uwezo wa kuua Suluhu na Museveni, tuunganishe Uganda na Tanzania ikuwe Kenya. Because they are stupid people. Wanajiapisha katika lodging. Mheshimiwa Suluhu, unaapishwa kwa lodging. Mheshimiwa Samia Suluhu, ai jameni, shame on you. Wanakuapisha kwa lodging. Ulikuwa umeenda kwa lodging na nani ndio ukaapishwa kwa lodging, Mheshimiwa Suluhu? Huo uongozi uko nao Tanzania sio halali, ni wa lodging. Suluhu resign. Tunataka Tanzania ifanye uchaguzi mpya, ipate kiongozi mwenye tajriba wa kuongoza Tanzania kama marehemu Magufuli, hayati Magufuli. Sio wewe mama unafaa pampers, unaenda lodging, unaapishwa kwa lodging ukinyesha. Siku umeapishwa kwa lodging kule Tanzania ulikuwa unanyesha, Mheshimiwa Suluhu. Mwanamke mzima umepita menopause, unanyesha, unafanya nini? Unanyeshanga nini Suluhu? Shame on you. Mungu anipe uwezo nikuue. Mheshimiwa nani anaitwa nani huyu wa Uganda? Museveni. Mheshimiwa Museveni, hata nguvu ya kuzaa huna. Umwambukiza Mheshimiwa Suluhu tabia kujiaibisha, inaitwa nini?
Kujiapisha.
Kujiapisha ndani ya lodging. Wewe ndio umepea huyu mama hii tabia. Watu kukukanda hiyo makende kule Uganda wako jameni. Museveni, who are you? Na hiyo tabia ukiaibisha ukileta hiyo tabia Kenya, nakwambia siku Museveni na Suluhu utakanyaga Kenya, utajua kwamba Wakenya ni wakina nani. Hatuna lodging ya kuapisha marais na wabunge na magavana. Mpaki Tanzania na Uganda mfanyie kule mchezo yenu. Na wewe Mheshimiwa Suluhu, you are not a president kule Tanzania. Wewe ni president wa lodgings. Manake uliapishwa kwa lodging. Hakuna mtu alijua unaapishwa.
Ah, hii time yote huja. Eh?
Washore kotendeta. Suluhu wamemwapisha kwa lodging. Ama wanipe connection ya Suluhu huyu. Jameni, kama kuna Mkenya yeyote ako na connection ya Suluhu, kama kuna Mtanzania rafiki wa Kenya ako na connection ya Suluhu, anipe Suluhu. Nifungie kwa hiyo lodging aliapishwa nayo. Nimfunze adabu ya wanaume na wanawake. Nimfinyange jinsi apendavyo. Asiwahi leta mchezo Tanzania. Nikikupata Suluhu wewe, nimekula mikombero, niko na something, nitakufinyanga Suluhu. Suluhu wakinipa nafasi nitakufinyanga Suluhu jinsi upendavyo kule Tanzania. Hutaikuwa president wewe, rais wa Tanzania wewe. Pana kule kwa lodging, unaapishwa kwa lodging. Nikukupa huyu mwanamke nikimpata jameni, si uongo. Na nikikupata wewe Suluhu, nakwambia utamwaga usquat, and I'm telling you Suluhu, mchezo yako peleka Tanzania. Na wewe you are not a president of Tanzania. Kumbavu. Nipewe Suluhu jameni. Kama uko na namba ya Suluhu, kama unaweza kuwa una uwezo wa kufikia Suluhu na muhitaji hapa Kenya, mimi niko na nini? Mambo yote Suluhu anapenda. Suluhu ako na mke, ako na mume, mwanaume.
Ana.
Suluhu huna mwanaume.
Ako na bwana. Ai.
Ana mume, huyo ni bwana
Hana mume bwana.
ule ni mume ka. Ana bwana, ana bwana.
Suluhu ako na, hana bwana. Ako na mume lakini hana
Yani for
Hana bwana.
bwana.
marriage.
Ule ni mume.
Lakini sasa mimi napenda Suluhu apatane na mwanaume. Orata wa Kakamega hapa Kenya.
Sasa Orata nataka Winnie naomba Suluhu.
Mbona anafanya hivyo mambo huko Tanzania? Kwa lodging.
Suluhu. Suluhu natukasirisha.
Suluhu ni nini?
Nikiendelea najua tuko nini?
Tutalia.
Una jambo? Usalimie wananchi, waambie umetoka wapi, hizi siku zingine umekuwa wapi.
Lakini Suluhu sawa.
Ukitaka suluhu tena tukupee.